MCL Digital.
Zinajenga matabaka mawili katika utolewaji huduma. Tabaka la wenye nacho ambao ni wachache sana ndio watapata huduma zenye ubora, na wasionacho wataendelea kukosa matibabu. Pia kuna madaraja ya utolewaji huduma ya afya. Binadamu hachagui kuumwa au aina ya ugonjwa ambao anapaswa kuumwa. Utaratibu huu wa vifurushi unachukulia kwamba suala la ugonjwa ni jambo la hiari na kwamba mtu anaweza kuchagua kuumwa ugonjwa huu ama kuukataa ule. Hivyo atatibiwa kutokana na chaguo lake. Mtizamo wa aina hii ni hatari katika ujenzi wa jamii yenye utu, usawa na yenye haki. Amua kugeuza NHIF kutoka kuwa bima ya umma kwenda kuwa bima binafsi. Duniani kote kuna bima za aina mbili, bima binafsi na bima ya umma. Kiwango cha malipo ya kila mwaka kwa kila mtu ni tofauti na kulingana na vigezo tofauti. NHIF kimsingi ni skimu ya bima afya ya umma, na kwa maana hiyo viwango vya malipo vinatokana na uwiano wa kipato cha mtu na mafao yanapaswa kuwa sawa kwa watu wote bila kujali kiasi cha mchango wanachotoa. Kitendo cha NHIF kutoa vifurushi vya malipo tofauti na huduma kutolewa kwa kuzingatia kifurushi ni kitengo cha kuifanya NHIF kuwa bima binafsi na kubidhaisha afya, commoditization of health. Yaani commoditization of health, kubidhaisha afya wa Tanzania. Nini serikali ya CCM chini ya Rais John Magufuli imeamua kuanza biashara ya afya ya Watanzania? Ni kwa sababu serikali haina fedha, kwani fedha zilizopaswa kutumika kuboresha afya au kutoa ruzuku kwa NHIF kufidia Watanzania wasio na uwezo zimetumika kujenga reli na kununua ndege. Tunajua kuwa NHIF ina hali mbaya ya kifedha na ndiyo maana hailipi kwenye vituo vya huduma kwa wakati. Serikali inataka kufidia makosa yake kwa kutoza wananchi gharama zaidi na kupunguza mafao wanayopata wananchi wanapoumwa. Wananchi hawapaswi kutumika kulipa gharama za maamuzi mabovu ya serikali, hasa kwa eneo nyeti kama afya. ACT Wazalendo inashauri kuwa huduma ya vifurushi vya NHIF isimamishwe mara moja, na ili kupunguza matumizi makubwa ya rasilimali fedha, ni muhimu kama nchi kuwekeza katika mfumo wa afya unaolenga kuboresha afya ya msingi kwa wananchi wake. Kuwa kipato cha chini kupata huduma mbalimbali kama MRI na CT scan, serikali itoe ruzuku kwa wananchi hao na kuwalipia NHIF. Huu ndio wajibu wa serikali kutokana na kodi inazokusanya kutoka kwa wananchi. Tunarudia wito wetu kwa kutazama mpya mfumo wa hifadhi ya jamii, Social Security System, ili ndani yake iwe na bima ya afya kwa Watanzania wote. Kwa kutumia mfumo huu wa hifadhi ya jamii itatuwezesha wananchi kujiwekea akiba, hivyo kuiwezesha serikali kutoa huduma kwao kwa kutumia fedha zao. Tutatoa mapendekezo ya kina katika kongamano maalum tunaloandaa kuhusu bima ya afya kwa Watanzania na kuweka wazi ushuhuda wa serikali ya CCM kufanya afya kuwa bidhaa inauzwa kama shati na hivyo kubagua mamilioni ya wananchi maskini.
Subscribe MCL Digital.